الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله يا إله الناس، بحق أحمدك بغير الوسواس. حمد لديك يا إله الناس بما خلقت من الحديد والجنس. والصلاة والسلام بغير الوسواس على محمد خير قول والجنس، وعلى آله ذوي الأخلاص وصحابته منهم أبي بكر وعبد الله بن عباس. أما بعد. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka kwa nini Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama amekuwa ni rehma? Hii ndiyo anwani ya mada. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Anasema na wala hatukukutuma wewe Bwana Mtume Muhammad kuja katika ardhi na dunia hii isipokuwa sababu ya kutumwa ili uje kuwa ni rehma kwa walimwengu wote kabisa. Sasa ukiitazama vizuri hii aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema illa rahmatan. Hapa kuna tanwini. Kimaarifa watu wa balagha wanaelewa linapokuja kalimatu munawwana, kwa maana neno ambalo linapokuwa na tanwini kunakuwa na aghrad, kuna malengo ya aina mbalimbali katika uwepo wa tanwini hizo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ishara ya kwamba hii rahma aliyoitaja hapa na kwa kuwa ina tanwini, basi hii nakira yani tadullu ala tanwi'i, inajulisha aina mbalimbali za rehma ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa na Allah kuja kuzieneza katika umma na jamii. Kwa hiyo rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Bwana Mtume, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha, muonekano wake unatosha kujua hii ni rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja katika umma na katika jamii. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha mambo mengi sana yenye natija duniawiyan wa ukhrawiyan. Natija hizo zinaanzia hapa duniani, lakini kadhalika na natija hizo twende nazo mpaka akhera. Kwa mfano, katika rehma za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ametufundisha namna ya ubinadamu, yaani mwanadamu inatakiwa amuheshimu mwanadamu mwenzake, lakini Muislamu amuheshimu Muislamu mwenzake. Lakini kadhalika akafundisha namna ya utawala bora. Zote ni rahma, ni rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Hata namna ya kula ametufundisha Bwana Mtume Muhammad, yani unakulaje? Ndio akasema usile kwa mkono wa kushoto, kula kwa mkono wa kulia. Hii ni rehma. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametumwa akiwa ni rehma kwa walimwengu wote. Kwa nini anasema tusile kwa mkono wa kushoto? Ndugu zangu, unapotazama mkono wako hapo ulipo, ukiutazama mkono wako, nataka tuone hii rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Bwana Mtume amekuwa ni rehma?
Na sisi kama Waislamu au kama wanadamu hapa duniani tunapata nini kwa uwepo wa Bwana Mtume Muhammad? Tunapata nini kwa kuwa mtume yeye ni rehma kwa walimwengu wote? Hili ndio jambo ambalo tunatakiwa kulifahamu. Ukiutazama mkono wako utauona kama vile unatoa asili ya maji maji yenye asili ya mafuta. Hizo zinaitwa al-inzimat, hizo ni enzim ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka. Na enzimu hizi katika mkono wa kulia ni zile enzimu ambazo zina uwezo wa kuweza kuua baadhi ya bakteria, lakini kadhalika kuleta athari na mashakili ya aina kadha wa kadha. Yani ina uwezo wa kuua bakteria, ina uwezo wa kuondosha madhara, ina uwezo wa kuondosha athari za aina kadha wa kadha, kwa sababu ya zile enzimat zilizo katika sehemu ya mkono wa kulia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika mkono wa kushoto kuna baadhi enzimat, kuna baadhi ya enzim ambazo zinaambatana na baadhi ya bakteria ambao wanaweza kuleta madhara kwa mtu anapokula kwa kutumia mkono wa kushoto. Ndiyo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akatueleza tule kwa mkono wa kulia na tusitumie mkono wa kushoto. Mwanadamu anapoandaa chakula, tazama rahma. Kwa nini Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama amekuwa ni rehma kwa walimwengu wote? Ametufundisha kula. Mwanadamu anapokula anaweka nini katika mwili wake? Ikhwani, ndugu zangu, mwanadamu unapoandaa chakula chako, kisha kile chakula baada ya kukiandaa vizuri, utaanza kuanza kutaka kukitumia kile chakula. Utanawa vizuri kabisa, kisha baada ya hapo utachukua chakula. Tunataka tuone rahma ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Utapokigusa kile chakula kinakutana na zile enzimati katika mkono wako, enzimu itaanza kumeng'enya kile chakula, kisha utakiweka katika mdomo wako, na kisha hichi chakula kama kitakuwa kikavu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumbia wewe mwanadamu arrubaiya, kwa maana haya meno yenye ncha yatakatakata kile chakula katika vipande vidogo vidogo. Kisha baada ya hapo, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumbia chini ya ulimi wako kuna naharaini hali baini hadithaini, kuna mito miwili ambayo hiyo mito inachirizisha maji, yani kwa lugha nyingine tunasema mate, na ndani yake kuna inzimatun wa luab. Tunataka tumuone Mtume kwa nini amekuwa rahmatan lilalamin, ni rehma kwa walimwengu wote kabisa. Sasa ikiwa kile chakula ni kikavu, basi Mwenyezi Mungu huamuru katika sehemu zilizo chini ya masikio yako kuna kajisehemu kikagusa unasikia ganzi sio ganzi, maumivu sio maumivu. Hapo ndipo mahala Mwenyezi Mungu amejalia panatengeneza zile inzimat waluab, ndio zinakuja sasa katika sehemu ya mdomo wako. Kisha baada ya hapo ulimi utafanya kazi ya kuchukua chakula hicho kukipeleka yaminan au shimalan, upande wa kulia au wa kushoto, katika annawajidh, meno mapana. Baada ya hapo kitatafunwa vizuri kabisa, kitachukuliwa na kupelekwa katika sehemu inaitwa alghulsama, hii sehemu ya kumezea, alafu inapita katika almari, inakwenda katika sehemu ya almaida, tumbo la chakula. Nataka uone Mtume anakuwaje ni rehma kwa walimwengu wote, mpaka inafikia wakati anafundisha hata namna ya kula ili tule vizuri, tuwe katika hali iliyokuwa sawasawa biidhnillahi alkarim. Baada ya kwenda katika almaida, hapa sasa hiki chakula kinakaa kwa muda usiopungua saa moja, inakwenda katika sehemu inaitwa al-am'a, utumbo mpana uliopembe, yani baada ya tumbo la chakula chini kidogo upande wa kushoto, itakaa kwa muda wa saa moja, alafu itavutwa na sehemu inaitwa hadbatul kabidi, sehemu ya ini, yani chumba cha ini kinachopatikana katika mwili wa mwanadamu katika lile ini lake, itavutwa pale, ikiwa ni maji maji mepesi tena meupe, yatapikwa tena hapo kwa mara nyingine.
Baada ya kupikwa hapo sasa kwa muda wa lisali moja, ndipo yatabadilishwa ila, yani kwenda katika vitu ambavyo tunaita anasir. Zile anasiri hapo itapatikana damu nyekundu, na itapatikana damun mu'takir, damu nyeusi, lakini kadhalika kutapatikana lazjun, asili ya maji maji yenye asidi, na kutapatikana vitu vinavyoitwa righwatu dam, kwa maana povu lenye yani lililotokana na maandalizi ya damu katika mwili wa huyu mwanadamu. Allah anataka kutuonyesha namna alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad rahmatan lilalamin. Na watu wa balagha wakasema inapoingia tanwini katika hali ya namna hii, tadullu ala tanwii, inajulisha aina mbalimbali za rehma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akafundisha mwanadamu anapotaka kula ale kwa mkono wa kulia. Enzymes za mkono wa kulia zinameng'enya chakula kwa usalama wa afya ya mwanadamu. Mtume ni rehma kwa walimwengu wote. Lakini enzymes za mkono wa kushoto ni hatari kwa afya yako. Mtume ni rehma kwa walimwengu wote. Inshallah tukiwa katika wiki ya Bwana Mtume Muhammad, insha Allah mazuri yanakuja biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.